Ni msee amesoma, huwezi tuambia tu hata kaa ni uchawi alitoka tu mahali akaanza tu kujipiga. Alafu kujipiga akakufa. Aje sasa? As in Lagat anafaa tu ajue saa hii watu wamechanuka. Haizi akatudanganya na hizo stori zake.
Asante sana, asante sana mtazamaji wetu wa Ekadeli Media popote ulipo. Ni fursa nzuri basi nimeweza kutangamana tuna baadhi ya wakazi katikati mwa mji huu wa Kitale. Na mtazamaji, unavyotazama kwamba ni wiki 2 mfululizo tu sasa baada ya mwanablogu ambaye pia ni mwalimu Albert Ojwang kutokea pale kaunti ya Homa Bay ambaye aliweza kuuawa ama alipoteza maisha yake, na nina fursa nzuri ya nimeweza kupatana na mwanadada tu, labda kwa faida ya watazamaji wetu wa Ekadeli Media, tuambie unaitwa nani na labda unatokea maeneo yapi?
Oh, kwa majina naitwa Veronica Otieno. Natoka maeneo ya Saboti.
Shukran sana dada Veronica Otieno. Tunazungumza kuhusiana tu na kifo cha mwanablogu Albert Ojwang. Labda kwa mtazamo wako umelichukulia vipi kifo chake?
Kwa kifo cha Albert Ojwang, hapo naye si poa. As in wanamaliza Gen Z. Alafu Albert alikuwa mtetezi wa, alikuwa tu kama activist hivi. Though venye walimfanyia si poa. It's not good. Yeah.
Labda ni nani anafaa kulaumiwa tu ambaye labda aliweza kusababisha kifo cha Albert Ojwang? Labda kwa mtazamo wako, labda ni polisi, wazazi ama ni Albert Ojwang mwenyewe? Ni nani haswa anafaa kulaumiwa na ni kwa nini?
Mtu anafaa kulaumiwa, mtu wa kwanza ni mapolisi. Kwanza hata si polisi, ni DCI. DCI kwanza, msee akishikwa anafaa andikiwe hiyo sheet fulani akiingia hapo station. Albert, tukiangalia story ya Albert, hata hiyo sheet hata haikai iko. Alafu wanajaribu kuframe watu. Mi naona tu msee anafaa ashikwe wa kwanza ni huyu Lagat. Hata hafai kushikwa. Lagat ni msee anafaa tu aletwe tu, aachwe tu penye maGen Z wako kwa nini? Kwa demonstration yao ingine fiti. Juu the way huyo boys amekufa haipendezi. Hata ukiangalia ni bado tu kijana mdogo ndo ako na wife na mtoto mmoja.
Umesema kwamba Lagat labda aletwe awekwe katikati ya maGen Z. Nafahamu kwamba pia wewe ni Gen Z. Labda ungepata fursa tu umepatana na Lagat moja kwa moja tu, labda ungependa kufanya nini ama ungependa kumwambia nini?
Oh, Lagat mimi kenye naeza kwanza nikikutana na yeye tunafaa tu tukuwe na meeting ingine kando tu na yeye kwanza tu tuongee tu kama binadamu. Lagat mwenyewe ni mtu, ako na mzazi, ako na watoto. Sasa I imagine mtoto wake auliwe situation kama hiyo, then story wanatoa si vitu za ukweli, as in how comes mtu kama tuseme anaitwa aje? Huyo Albert. Albert ni msee amesoma, huwezi tuambia tu hata kama ni uchawi alitoka tu mahali akaanza tu kujipiga. Alafu kujipiga akakufa. Aje sasa? As in Lagat anafaa tu ajue saa hii watu wamechanuka. Haizi akatudanganya na hizo story zake. But mi nikipata chance ya kuongea na Lagat, naweza mwambia tu hata ajiue tu, akunywe tu sumu akufe.
Unasema kwamba akunywe sumu akufe. Kuna wale vijana labda wale mablogu ambao wanakutazama moja kwa moja, wale ma government critics ambao unapata labda kwa njia moja au nyingine wanakosoa serikali, labda pia ungependa kuambia nini labda?
Ningependa kuambia first of all, Kenya tuna venye tunajua Kenya is a democratic country, si ndio? But tukiangalia vitu zinafanyika, as in Kenya bado tuko mbali sana na democracy. Kama mtu kama Albert hakukosea mtu, pia alikuwa na tuko na freedom of speech na freedom ya kurekebisha kitu, si ndio? Albert hakuwa anachokoza mtu. He was just trying to criticize the government ifanye kazi fiti. So hao mabloggers bado wako huko nje, wasitense, waendelee tu kufanya kazi yao. Though hao ma DCI na hao kina Lagat hao wanafaa wafanyiwe, niseme tu Kenya bado iko kwa hiyo capacity ya freedom of expression na democracy, kitu kaa hiyo ndo inaturudisha chini. But kama ingekuwa tu fiti, naona tu at some point constitution inafaa turudie hiyo constitution mara mbili, tuangalie hii freedom of expression na hii freedom ya bloggers kukua, tufae tu nini tuiunde tu in other way, as in itafavor kila mtu, as in constitution, though constitution iko hapo but haitusaidii. Kitu kama hiyo.
Shukran sana. Labda tu kwa fursa nyingine, kwa wazazi wake mwanablogu marehemu Albert Ojwang, labda ungependa kuambia labda baba, mkewe na mama, labda ungependa kuambia nini?
Sasa kwa wazazi wa Albert, Though si rahisi losing a child at that age. Maybe huu mzazi, maybe huu baba Albert ametumia every resource ako nayo kufunza huu mtoto ndo at least amsaidie. So at this point baba Albert afai tu aichukulie tu, akuwe tu na moyo, akuwe tu na moyo. But mi kenye naweza mwambia, justice haitai prevail as so long as government is involved. Baba Albert hatapata justice, it will never be there. So yeye afai tu by time atafute tu venye ataheal, aheal tu hivyo, but akingojea justice, hiyo story itakufia tu hivyo, hata ipata justice.
Labda kulingana na wewe dada Veronica, labda ni mbinu ipi ambayo basi kama serikali itaweza kutumia ili labda baba Albert tu angalau aone ni kama ameweza kufanyiwa haki la marehemu mtoto wake?
Tukiongelelea serikali, there is no way the government ita prevail justice for that father, kitu kaa hiyo, juu the government itself ndo hawa wase, unaona, ndo watu wanaleta hizi stuff. So hakuna, mi kenye najua, justice will never prevail where government is involved, juu huwezi niambia Albert aliuliwa tu na msee yoyote. Albert, government inajua kenye iliua Albert, unaona. So justice haitai prevail na serikali tu tukiongea tu tukiwa tu sober mind, government inajua kila kitu na hakuna kenye watafanya. Hii story itaendaenda tu hivi, alafu Albert akizikwa tu hivi, hiyo story itakufia tu hapo hivyo.
Shukran. Labda tukimalizia tu dada Veronica, kwa rais wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto anakutazama hivi sasa tu, na labda kwa fursa nzuri tu, sababu ni yeye ndiye kiongozi wa taifa, labda ungependa kuambia nini Mheshimiwa Rais William Ruto ili masuala ama vifo changa kama ya Albert Ojwang isiweze kutokea tena?
To the president of Kenya, Mr. William Ruto. Mr. William Ruto ako tu sawa. Maybe hata yeye hajui hizi story na kifo hizi. But wase anatumia, the people in the government are misleading the president, unaona. Hao watu wanachukulia majukumu zingine kivyao, as in, unaona hata huu Albert tuseme tu msee ako government alimuua, but president mwenyewe hajui. Anakuja anapata story baadaye. So to the president, afai tu achanuke tu pia yeye kivyake.
Kwa watazamaji, labda neno lako la mwisho dada Veronica.
To the viewers, mpende, nini? To the viewers, tusikubali kutumiwa na serikali, na pia tuseme tu hii serikali yetu tuko democratic, si ndio? So tusiendelee tu kukaliwa kitu kama hiyo. We should speak out for ourselves. Tusingoje eti hata Ruto hajaongelelea hii story, unaona? Tujiongelele si wenyewe, tujiamulie ni maisha gani tunataka kukaa. Like story ya Albert Ojwang. Hiyo story, hiyo stuff haikuwa yani haikufaa kufanyika hivyo design ilifanyika. We should stand for our own na tujue rights zetu na tujue constitution. Na kama pia constitution haitusaidii, hiyo stuff ivutwe, tutafute venye tuta survive huku Kenya.
Shukran sana, shukran sana mtazamaji wetu wa Ekadeli Media. Ni fursa nzuri basi nimeweza kutangamana na mdada mmoja toka katikati hapa mwa mji wa Kitale kuhusiana tu na kifo cha mwanablogu ambaye pia alikuwa mwalimu wa shule ya upili marehemu Albert Ojwang. Mtazamaji, tutazidi kufuatilia kifo chake Albert Ojwang, ambapo ikumbuke kwamba ni wiki ya pili mfululizo ama wiki ya pili mtawalia tu baada ya Albert Ojwang kuaga dunia ndani mwa seli la polisi pale Central Police Station pale Nairobi. Mtazamaji, hadi hapo sina la ziada, nitazidi kukupasha, nitazidi kukueleza zaidi na mengi. Hadi hapo sina la ziada, siku zote niite Ekadeli Simon.